Our cousins are. Na wewe si cousin wetu. Nyinyi hata kama ni watu wa kutoka Mount Kenya, sisi traditionally Wakamba, watu wa kutoka Mount Kenya si cousins, wanakuanga athoni, wanakuanga in-laws. Hiyo tunajua kutoka zamani. Usituchukulie ufala na madharau, sisi tuko na utamaduni wetu. Wakamba wanajua kwamba watu wa Mount Kenya na athoniwa, si macousins. Sasa unatureduce hapo, unaitwa makazo makazo kama unaongelesha watoto. We are not your cousins. Na sisi hata tuchukulie ujinga. Kwa hivyo huyu jamaa wa Suti Kombo ambiwa kwamba we are intelligent people, we have cultures, we have a tradition, na kwamba hiyo kitu anakunywa aachane nayo kwa sababu inampoteza na ametukosea sana, na atuombe msamaha. We are not their cousins. Hey, you cannot call your in-laws cousins. Hiyo ni madharau, na amekuja Ukambani na amedharau kabila ya Wakamba sana, kututeremsha, kutuita cousins. Athoni maitwa cousins naku tangu lini ukaita your in-law cousin? Hiyo ni madharau kubwa sana kabisa. Na tumwambia kwamba hata kama Kalonzo Musyoka amenyenyekea namna gani na anamuogopa Gachagua, amvute kando kidogo, amwambia iye yenda wewe endage namna hiyo, endage namna hiyo, si ndio? Sisi hatufuati hiyo mambo, hiyo madharau yake ndio alikuja Ukambani akasema hakuna kura tunaweza ongeza hapa. Wangapi wamekataa mambo ya macousins? Wamekataa macousins? Wamekataa macousins. Inueni kabisa watu waone. Macousins, si ndio? Macousins waende nayo. Macousin waenda wapi? Macousin waenda wapi? Wale wamekataa macousin, inueni mkono.